وقل الحمد لله سلام على عبادي وسلام على عباده الذين اصطفى. Leo tunaendelea na al-ahadith as-sunan katika ilmu al-hadith. Ya akhi, hiyo ni faida muhimu sana, Wenyewe wanaita mustalahu al-hadith au sayansi ya riwaya ya mapokeo, ile ni sayansi.
Sawa sawa. Sawa.
Vitu kama hivi havina shida kwenye Uislamu, namna ya kutaka uthibitisho wa maneno, ni kweli Mtume Muhammad kaongea au sio kweli, tukaweka system, formula ilmia za kielimu, sayansi, maabara kwa ajili ya ku research, kuchunguza, kwa sababu miaka mingi imepita, watu wengi wamepita.
Elimu. Nyingi sana.
Kwa Waislamu kuwa na maabara ya kielimu, maabara ilmia kwa ajili ya research, vitu kama hivi haina shida.
Sawa sawa.
Mara nyingi huwa hatutaki sisi watu wadogo wadogo wa chini, huwa hatutaki kuandikiwa halali na haramu, ikiwa Allah kashaandika halali na haramu.
Ndio.
Iko hiyo nukta muhimu.
Rudia tena shiriko hiyo.
Hatutaki Waislamu wadogo tuliokuwa chini kuandikiwa halali na haramu, ikiwa Allah kashatuandikia halali na haramu. Yaani lima mnatuandikia nini? Kitu gani mnatuandikia ikiwa Allah kashaandika?
Shamaliza tayari.
Na Mtume Muhammad amesema innal halala bayyin wa innal harama bayyin fabainahuma umurun mushtabihat.
Bayyin. Bayyin.
Halali zipo wazi na haramu, mambo ya haramu yapo wazi.
Wazi.
Kati ya halali na haramu, katikati hapa kuna mambo yenye utata, shubha. Mtume Muhammad akasema vipi? Faman waqa'a fi shubha, yote atakayefanya jambo lenye utata alieleweke ukweli wake, waqa'a fil haram, huyo mtu anapata dhambi, kafanya jambo la haram. Waman ittaqa shubha, na yeyote atakayeacha na kujiepusha mambo yenye utata, istabara lidinihi wa irdihi, kwanza amejiheshimisha na ameheshimisha dini yake. Wewe unaandika nini? Ikiwa tayari tumeambiwa ya halali yapo wazi na ya haramu yapo wazi.
Sana vile.
Salam. Umeelewa?
Jitihada anafanya.
Hiyo jitihada ni ainul bid'a ya akhi. Huwezi kumfanyia Allah jitihada wakati yeye amesema huu ni wahyun yuha ilayhi, ay yuha ila Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sawa.
Huu ni wahyi, jitihada kwenye wahyi ya akhi, yani jitihada kwenye maneno ya Allah. Wanaiga system za kielimu za kisekula.
Sawa sawa.
Umenifahamu eh?
Sawa sawa.
Wanaiga masuala ya sheria ya wapi?
Sekula.
Sekula. Wanaiga jitihada kwamba lazima jaji aoneshe kitu, ajitahidi kwenye kuhukumu. Kwenye Qur'an haipo hiyo, haipo, hamna kitu kama hicho.
Ipo hiyo. Kama unataka cha nalo.
Acheni nalo, jitihada nini?
Fanyeni ambayo anataka.
Yaani hivi ngoja ya akhi. Tushaambiwa kuna mambo ambayo ya halali na haramu.
Sawa.
Jambo la haramu wewe jitihada iko wapi? Jambo la halali jitihada iko wapi?
Bayini. Bayini.
Iko wapi jitihada? Aya, tumeambiwa yenye utata tuyaache. Maana yake watakaofanya jitihada kwenye mambo yenye utata. Ndio maana migogoro Waislamu sikiza haishi, kwa sababu mnataka istimbat, kuchambua, kuchimbua hukumu, kutoa hukumu za ndani ambazo hatuzijui kwenye mambo ambayo yana utata. Kuna moja wanasema kuoga janaba.
Sawa.
Mtu kashaoga janaba, si ndio? Akaenda anapokwenda ghafla akahisi kama kuna maji yamemtoka, kwenda chembe chembe za manii za shahwa zimetoka tena kwa mara ya pili.
Mara ya pili.
Je, akaoge au asioge? Unaambiwa ikhtalafa alulama fi dhalik. Hapo maulama wameikhtilafiana. Kuna wengine wanasema aende kuoga kwa sababu kashakoga. Kuna wengine wanasema asiende kuoga, aende kuoga hata kama kashakoga, inabidi akaoge tena mara ya pili kwa sababu hii ni shahawa imetoka, si ndio?
Mabaki haya.
Mabaki mabaki akaoge.
Sawa.
Sasa hapo kuna jambo la, kuna haja kuikhtilafiana. Hakuna haja ya kuikhtilafiana. Ikiwa mtu kashakoga, mabaki yametoka, na shahawa haiitwi shahawa mpaka ile inatoka kufanya nini? Kwa taarifa.
Sawa sawa.
Kitu kimetoka tu chenyewe, inabidi ukatie udhu.
Kuishi na marosha pale basi.
Kosha, katie udhu, kwa sababu hii hukumu yake sio tena nini?
Janaba.
Sio tena shahwa, sababu shahwa ambayo inabidi mtu akaoge ni ile ambayo inakuja inavuta, inakuja kwa taarifa.
Kwanza. Sawa sawa sawa.
Kama ndio ile ilishamtoka ni mabaki yake, hukumu yake ni ile, kashafanya nini?
Sawa tayari.
Kashakoga tayari.
Na kwa nia yake maalum.
Umenifahamu? Iliyobakia inabaki la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda.
Sawa sawa.
Allah kubali swala ya mtu yoyote anapotokwa na kitu. Hiki ni kitu kimetoka mabaki ya ikhtilafu iko wapi?
Kabisa vitabu tena.
Mpaka ya akhi, mpaka ikhtilafu ulama kuna vitabu. Umeelewa?
Vingi.
Sasa katika ilmu alhadithi kitu muhimu.
Muhimu sana kweli.
Hiki kitu ni muhimu.
Sawa sawa.
Wanakizungumzia watu wachache.
Kweli.
Kinaitwa sunanun mutahhara.
Sunanun mutahhara.
Sunanun mutahhara.
Sawa.
Yaani tunaposema sunna, kuna sunna tunasema sunna lakini sio tahir. Manake watu wamemchomekea chomekea Mtume Muhammad.
Zushia.
Wamemzushia, alafu zinaitwa sunna. Unaposoma ahadith, ndio maana tumesema elimu ya Uislamu ile pure, ile original ni maneno ya Allah na nani?
Mtume sasa.
Na mtume wake.
Sawa sawa.
Kama qala Imamu Malik rahmatullahi alayhi, aliposema alilmu, kipindi alipoulizwa kwani fiqhu ni nini, ma huwa alfiqhu, akasema alfiqhu ma qala Allah wa qala ar-rasul. Fiqhu ni mafundisho ya Allah na mtume wake. Alikuwa anazungumza hivyo akikusudia elimu pure ya Uislamu ni mafundisho ya Allah na mtume wake. Wama siwa dhalik, wama siwa dhalika wiswasu shaitan, mafundisho maelekezo yoyote ambayo sio mafundisho ya Allah na mtume ni ujue ni shaitan amewapambia au mashekhe au maulama wamepambiwa na nani?
Sawa sawa. Shetani.
Abdullah bin Mas'ud hadith mawquf amesema hivi, inna lilmalaki lamma wa inna lishaitani lamma.
Lama.
Malaika ana uwezo wa kuzungumza na nani? Na binadamu. Ndivyo hivyo hivyo shetani pia ana uwezo wa kuzungumza na nani? Na binadamu.
Lama.
Kwa hiyo kuna kipindi Allah anatoa wahi kwa Mtume Muhammad, ufunuo. Shetani naye anaweza kutoa ufunuo kwa watu wake anaotaka kuwatumia.
Tumia. Sawa sawa.
Siku moja kuna shetani moja cha shaitanu al-abyad. Hadithi hii inasemekana ni dhaifu.
Dhaifu.
Shaitanu al-abyad alishawahi kujigeuza Jibril, akamfuata Mtume Muhammad kwa lengo la kumpa wahi, kujifanya anampa wahi uongo, kama ni wahi ni maneno kutoka kwa Allah. Ghafla kaja Jibril mwenyewe wa kweli. Wanasema shaitanu al-abyad,
Kava.
alhamdulillah, Israiliyat, maneno ya Mayahudi na Manasara wanasema shaitanu al-abyad ni mkubwa, yupo baada ya Iblis, yani baada ya Iblis ni shaitanu al-abyad. Shaitanu al-abyad alishawahi kujifanyia Jibril, akamfuata Mtume Muhammad kuja kumpa wahi wa uongo. Ghafla kaja Jibril mwenye kwa kweli.
Tayeb.
Huyo Mtume Muhammad asikwambii mimi na wewe leo Mtume Muhammad hayupo. Shaitanu al-abyad atawafuata watu wangapi? Shaitanu al-abyad atawafuata mashekhe wangapi?
Kurubuni.
Shaitanu al-abyad atafuata ulama wangapi? Ndio maana kwenye Qur'anul Karim Allah akasifu ahlul ilmi, akasema warasikhuna fil ilmi. Kuna ahlu zaigh ya akhi, kuna ahlu zaigh, watu kwenye mioyo yao kuna zaigh, kuna amradhul qulub, kuna matatizo. Na amradhul qulub, ahlu zaigh sio kwamba eti watu wajinga, la, ni ahlul ilmi. Kwani Allah aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zaigh fayattabi'una ma tashabaha. Hivi mtu ambaye sio alim anaweza akafuata akafungua Qur'an akawa anafuata mutashabih, aya zenye utata?
Hawezi.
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 Wanaofanya hivi ni nani?
Mashekhe.
Ahlul ilmi ya akhi.
Sawa sawa.
Allah anazungumza hapa ahlul ilmi.
Mtu mbumbu hawezi.
Mtu mbumbumbu hawezi kwenda kufungua Qur'an eti atafute mutashabih, aya zenye utata. Mtu mbumbumbu hawezi kufanya hivi. Allah anazungumza na ahlul ilmi, alijua ahlul ilmi Sayanharifu alquran, sayanharifu alkitab. Tusha kusoma hapa Mtume Muhammad alipomwambia Allah inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura, watu wamekimbia Quran alkarim.
Ndio.
Mashekhe kuwasikiliza maulama wanakwambia wazazi awapeleke watoto wao madrasa, wanapeleka school, shule, wamekimbia Qur'an.
Madrasa. Sawa.
Ya akhi kadhabun.
Sio kweli.
Hapa sikiliza, inna qaumi ahlul ilmi ya akhi, qaumi Mtume Muhammad anasibishi qaumi, watu wangu, kwa watu ambao juhala dhuafa. Qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, ay ahlul ilmi.
Unajua?
Ahlul ilmi ndio wamekwepa Qur'an. Mfano leo nakupa leo challenge, nenda msikiti wote baada al-maghrib, ile misikiti yenye durusu, kaangalia wanadurusishana nini.
Sawa.
Utakuta kutubil aimma, vitabu vya mashekhe. Hata kama kitabu itakuwa kitabu cha Imamu Fauzan, cha Ibn Uthaymeen, cha Ibn al-Hajari.
Ibn Hajari.
Ibn al-Hajari mashallah, Allah ibarik fihi, anakusanya ahadith.
Ana shida. Ah.
Yule anakusanya ahadith ya akhi, yule ni muhaddith Ibn al-Hajar.
Nasiriki.
Ibn al-Hajar anakusanya ahadith, anachambua nini rijali sanad, silsila.
Sawa.
Yule ni mtu wa maabara, anapekua yule, mashallah, Allah barika fi.
Ah, sawa.
Amekusanya Bulughul Marami, hajaweka hata neno lake.
Sawa sawa.
Amekusanya Bulughul Maram, watu wapate mafundisho ya moja kwa moja.
Kwa moja original.
Umenifahamu? Na ni mu'tamad Ibn al-Hajar al-Asqalani, mu'tamad ni katika ulama wanaotegemewa katika so katika Ibn al-Hajar, sio katika ulama ahlu ar-ra'i wanatanguliza maono yao na maoni yao kwenye dini. La, amekufa amewachia watu Bulughul Maram ile pale, kuna ahadith, kuna mafundisho ya moja kwa moja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad.
Tumesema.
Hadithi dhaifu zimewekwa, unazifanyia research sanadi yako, unajua hii ni dhaifu, hii ni sahihi. Imeleweka. Na mwenyewe Ibn al-Hajar amezungumza, kuna mahala nilisoma ana kitabu chake kinaitwa afwan, lakini kilikuwa kinazungumzia masuala araun batila, rai ambazo hazifai kwenye dini, na ametahadharisha sana kuandika andika vitabu baada ya kuwa hadithi tunazo na Qur'ani tunayo, kwa nini tunaandika?
Sawa sawa. Tabu ovyo. Tunayo. Allah.
Ibn al-Hajar al-Asqalani ameandika.
Watu watakubwa ina maana.
Umefahamu? Kwa hiyo ahlu zaigh ni ahlul ilm.
Sawa.
Ndio maana Allah akasema warasikhuna fil ilm, kuna ahlu zaigh na kuna arrasikhuna fil ilm, au wa ahlu wa قائما بالقسط، شهد الله أنه لا إله إلا هو وأولو العلم قائما بالقسط. Ulama waadilifu,
Sawa.
chukua ulama waadilifu. Kinyume cha ulama waadilifu ni nini? Ahlu zaigh.
Zair. Wajanja.
Umeeleweka?
Sawa sawa.
Wajanja wajanja wale. Mtu anakuambia Mtume Muhammad kaoa mshangazi.
Allah.
Mtume Muhammad kaoa mshangazi. Neno hili hata mama yake mzazi akiambia mama yako wewe mzazi mshangazi, atapigana ngumi.
Hawezi kubali.
Mwambie wewe mama yako mshangazi, atapigana ngumi. Huyo ni anaitwa shekhe huyo. Shekhe wa Dar es Salaam huyo.
Maarufu sasa hivi.
Shekhe wa BAKWATA wa wilaya, shekhe wa ngazi ya wilaya wa BAKWATA. Anasema hivi, Mtume Muhammad kaoa mshangazi. Maneno kama hayo hata akiambiwa mama yake yeye mzazi kaolewa mshangazi, ima baba yake atapigana, mume huyo mama yake, au yeye mwenyewe atakupigana. Kwa nini mama yangu mumuite mshangazi?
Watu mradi eh?
So utajua wenyewe akhi. Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Kwa hiyo katika ilmu alhadith kitu muhimu sunanun mutahhara.
Tahara iliyotakasika.
Unajua maana sunanun mutahhara Kiswahili maana yake?
Hapana.
Mafundisho pure, OG original ya Mtume Muhammad.
Fiwa uji.
Sunanun, mafundisho ya Mtume Muhammad, mutahhara, pure.
Mto.
Iko kitu ndio kitu muhimu. Sio watu wanasoma soma tu vitabu.
Ukuta hii na hii unasema Allah amenemesha neema ndogo ndogo na kubwa kubwa pia, na anasema ina khilafu yeye.
Uongo, mimi sichukui neema ndogo ndogo na neema kubwa. Ile mnaiona neema ndogo ndogo kwa Allah kubwa, mnazoziona nyinyi kubwa kwa Allah ndogo.
Sawa sawa. Mkubwa kwake. Ndogo. Sawa sawa.
Allah amesema hivi, innama wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khaira innama numli lahum liyazdadu ithma. Muhammad, wasidhanie walionikataa mimi Allah kwamba nawapa neema, nawapa khair sababu nawapenda. Hapana, nawapa khair, nawapa riziki, nawapa dunia waishi vizuri, liyazdadu ithma, na wajazia liyazdadu ithma, ili wazidi kufanya nini? Kuzama kwenye madhambi.
Kuna zamani salama. Kuna bwana mmoja shehe Sema nasomesha kitabu cha nani, robo na ibada.
Ruba leba.
Sasa mfano swala si mwenyewe mbele, wewe unakuja kule, utakuwa mvute huyu wa mbele aje nyuma.
Hakuna kitu kama hiko, hakuna. Rai ya uongo kwamba tumepanga sufufu muda wa salatu aljamaa, nimepatwa na haja, inabidi nimvute yule akhi, hakuna kitu kama hicho.
Yaani swala imejaa mbele.
Hakuna kwenye sunna. Kwenye sunna inafaa kama una dharura kupita mbele ya safu,
Hiyo ndio sawa sawa.
Hiyo ni sunna, sio mvute mtu, si umpishe mwingine. Hakuna kitu kama hiko kwenye sunna. Tunaposali jamaa, mtu kapatwa na dharura, anapita kwenye sufufu, anaenda zake, Wala amuti amvuti mtu wala mpishi mtu, pita wewe ndio mbele, na wewe mwingine wa mbele, na wewe mwingine wa mbele, kama kabano na haja hapo njiani.
Akati sana.
Umenifahamu? Mtu anapopata dharura kwenye swala anapita tu kwenye safa, haina shida, huyo anaondoka Anakwenda zake.
Aenda zake.
Masahaba washafanya mara kibao, wengine mtu na watu anaswala anapita na farasi wake mbele pale. Umeeleweke? Tuendelee na hadithi. Kwa hiyo sunan mutahhara ni kitu muhimu. Leo tunasoma man laqiya Allahu bil iman wa huwa ghairu shakun fihi dakhala aljanna wa harrama wa hurrima wa harrama wa hurrima ala an-nar au wa harrama wa hurrima ala an-nar. Yoyote atakayekutana na Allah subhana bil iman, akiwa anamwamini Allah subhana, wa huwa ghairu shakun, akiwa hana mashaka katika nini? Imani yake, yani Allah yupo yupo, imeleweka. Dakhala aljanna, mtu anaingia wapi? Peponi. Na haramu huyo mtu kufanya nini? Kuingizwa motoni, hata kama na madhambi madogo madogo ni haramu. Tukasema yauma alqiyama, yauma almizan, matendo ya watu yanapowekwa kwenye mizani, kitendo cha kumwamini Allah ndio kinapita madhambi yote. Yani chukua zile hasanat, matendo yako mazuri, chukua na matendo yako mabaya yapimwe kwenye mizani. Mizani ya madhambi itashuka chini, mizani ya hasanati itapanda juu. Kitakachopandisha juu ni nini? Ni al-imanu billah, kumwamini Allah bilghaib, hali ya kuwa hujamuona Muhammad, Mtume Muhammad, na hali ya kuwa hujamuona Allah. Imeeleweka? Tukasema fa amma man thaqulat, kama Allah alivyosema fa amma man thaqulat, fa amma man thaqulat nini, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, yoyote ambaye mizani yake itakuwa kubwa, huyo mtu kwenye nini? Maisha peponi, maisha ambayo ameridhika Allah, na huyo mtu pia afanye nini? Ataridhika, si ndio? Haya, muumini hawezi kuingizwa motoni. Tutajifunza, utaona hadithi ya Mtume Muhammad, hadithu Ubada bin Samit ani nabii, amepokea hadithi hii kwa Mtume Muhammad qala, ndio hiyo, hii ndio sunanul mutahhara, mafundisho moja kwa moja kwa nani? Hapo kati pasiwe na wakala, pasiwe na wakala wa Tigo Pesa wala wa Airtel Money, pasiwe na agent ambaye kwamba aenda kutubadilishia maneno. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man shahida, yoyote atakayetoa ushuhuda. Tumesema kutoa ushuhuda ni muhimu, ima jirani yako au mtaani, lazima utoe ushuhuda kwamba wewe unaamini. Umefahamu? Tujue jirani yetu ni mtu wa aina gani. Man shahida, yoyote atakayetoa ushuhuda, alla ilaha, umenifahamu eh? Alla ilaha, kwamba alla ila an litafsir, an ukiona an kwa jina yake kwa ajili ya kutafsiri, an kutoa ushuhuda, la ilaha, hakuna anayefaa kuabudiwa illa Allahu wahda, isipokuwa Allah peke yake. Tukasema maneno ya la ilaha illa Allah, Allah sio kama hajui kama kuna watu wanaabudiwa huko chini ardhini, anafahamu kwamba majini wanafanya nini, wanaabudiwa, miti inaabudiwa, jua linaabudiwa, nyota zinaabudiwa, watu wanaabudiwa, anafahamu. Ndio akasema la ilaha, hakuna kinachofaa kinachostahili kufanya nini, kuabudiwa, illa Allahu, isipokuwa nani? Allah. Angalia neno linakuja nini, Wahdahu, peke yake. Kitendo cha kuwa yeye peke yake, maana yake Allah anatuthibitishia vinavyoabudiwa fabibatil. Wayabuduna min duni llah, wanaabudu kumwacha Allah kwenda kuabudu viumbe. Mmenifahamu eh? Imeeleweka? Kwa ibada yoyote kumwabudu asiyekuwa Allah ni nini?
Batil.
Batil.
Shirki.
Shirkun billah. Imeeleweka? Kwa hiyo wahdahu, peke yake, angalia, angalia, la sharika la, pasiwe na aina yoyote ya ushare na ya kushare, ya kuweka shirki, ushirikina, ya kuweka ushirika kati ya Allah na viumbe.
Wasaid.
Unamwabudu Allah wasait, mnaita wasita, menifahamu? Unamwabudu Allah lakini kuna namna fulani hauamini, unasema lazima kuna kitu kiwepo hapa, lazima nivae hirizi hapa, yani hirizi hii
Sema sababu.
Lazima nivae ya akhi, hirizi ya nini?
Sababu.
Kwenye kumwabudu Allah, kumwamini Allah kuna sababu, hasa katika vitu ambavyo havioni kwa macho. Kitu unachokiona kwa macho utakitafutia nini? Asbabu. Huyu simba lazima nimtafutie asbabu ya kumdhibiti, lakini unaambua vaa hirizi kwa sababu ya jini ambayo ulioni. Jini umuone, sasa ukishavaa hirizi ndo nini? Vitu ambavyo hamvioni, maana yake tawakkalu alayhi ala Allah, bila wasita, bila kuwa na mtukati, bila kuweka share, bila kuweka ushirikina. Ushirikina una aina nyingi. Kuvaa hirizi, kutundika hirizi nyumbani. Kuna watu wanafikia wanaweka mazinguo, wanafikia vitu kwenye majumba. Mashekhe wanafanya hivi, wanafanya mashekhe.
Piga nyingi.
Tulipokuwa wadogo tulikuwa tunafanyishwa hivi vitu. Allah atusamehe madhambi yetu ya utotoni, atusamehe madhambi ya utotoni, lakini tulikuwa tunafanya. Anakuja mtu shekhe, na nyumba yako nifanyie ni ulinzi kinga, anamwambia lete beberu mkubwa mweusi, anachinja yule mbuzi mweusi, damu yake inachanganywa na chumvi isigande. Ya akhi, shekhe anaandika Qur'anul Karim kwa damu, haram ya akhi.
Karatasi nyeupe.
Anachukua karatasi nyeupe anaandika Qur'an kwa damu. Tunaona ayatu kursi zinaandikwa kwa damu, damu ya mnyama. Qur'anul Karim. Shekhe kama huyu anakwenda kuswalisha watu ya akhi, na watu wanaswali na watu wanamuita shekhe.
Kemezi hapo.
Umeeleweka?
Nakopeka.
Ya akhi, mimi nashangaa kwa nini hawa watu yani usichukuliwe hatua eh? Anachukua Qur'anul Karim anaandika kwa damu, damu ya mnyama, na kuna wengine wanaandika Qur'an kwa damu ya haidh. Anachukua damu ya haidh ya mwanamke anaandika Qur'anul Karim. Mwingine anaandika Qur'anul Karim kwa damu ya panya. Ya akhi, hawachukuliwi hatua na watu wamekaa kimya. Na kuna baadhi ya watu wanawapa majumba yao, anachukua nyumba anampa huyu mwalimu wa madrasa, mpeni nyumba afundishe watoto. Ile ya watoto ni kisingizio zuga, amejificha kwenye kichaka cha kufundisha, lakini ni mshirikina, mganga haramu, hatakiwi, inabidi aondolewe. Anaweka pale, anaandika Qur'an kwa damu ya hedh, kwa damu ya panya, Qur'an kwa damu ya mbuzi ambaye hata kumwambia shekhe kunywa hiyo damu hawezi kunywa, anakwenda kuandika Qur'anul Karim. Qur'anul Karim, Allah amesema tahirun fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara. Kama wangejua Qur'ani ilivyohifadhiwa na Allah kwenye lauhi mahfudh. Qur'an al-Karim, Allah aba alikataa Mtume Muhammad kipindi anamshushia iandikwe kwenye Qur'an al-Karim, amesema falamasuhu biaidihim wa Quraish Maka, washirikina wangeishika kwa mikono yao, wangeichafua kama mashekhe wanavyoichafua leo kwa damu. Allah akamwambia Mtume Muhammad, sanaquriuka fala tansa, tutakuhifadhisha kwenye kifua chako. Hatuwezi kuandika Qur'an kwenye makaratasi. Leo mashekhe wanaandika kwa damu ya akhi, anaitwa shekhe. Mimi nakumbuka nilimwambia Allah, nitaweka harb, nitaweka vita, mashekhe wote ninaowajua wote naowajua kwa ushahidi ambao wanaandika Qur'an kwa damu, sitowaacha wallahi wabillahi, sitowaacha. Niliingia kiapo, nilikula kiapo kwa Allah na Allah shahidi katika ile analijua, sitowaacha ima wao au mimi, mmoja wetu lazima akateseke kwenye haya maisha. Wallahi nakwambia.
Kwa sababu nilishuhudia, sio kama nimehadithiwa, nimeshuhudia Qur'anul Karim, ayatu kursi zinaandikwa kwa damu
Na najisi.
Na majina, afu baadaye kuna majina ya mashetani yanatajwa pale, Kamkus, Maresh, Atarish, majina ya mashetani. Huyo shekhe hata mwanawe akizaa mtoto wake hawezi kumuita Kamkus. Hakuna malaika anaitwa Kamkus, jina Kamkus, jina la shetani. Kesho nikipata muda nitakutajia ni shetani gani anaitwa Kamkus.
Sawa sawa.
Na nacho kitabu kina orodha ya majini wote fil bahr, fil buhur, majini wote kuanzia Atlantic Ocean, Indian Ocean, bahari ya Hindi, Mediterranean, majini wote wale wakubwa wote na zile silsila ngazi zao za chini.
Special.
Kitabu kimoja kiliandikwa na Marekani mmoja anaitwa amekiita Qur'anu Shaitaniya, Bible ya kishetani, ameandika Kikubwa Menifahamu na amesema yeye ni barozi wa shetani, yani amesema yeye ni mtume wa shetani, yani yeye ni mtume wa shetani, mfuasi wa shetani kindaki ndaki.
Kubwa sana. Cha kopi hicho.
Ameandika, anaitwa John Lafi.
John Lafi.
Marekani, ndo mtu wa kwanza kuanzisha kanisa la kwenda kumwabudu shetani Amerika. Ukiingia kwenye kanisa hilo unaingia ya akhi uriana, uchi wa mnyama, unaingia kwenda kumwabudu shetani. John Laff ameandika kitabu orodha ya majini wote wakubwa na silsila zao. Ya akhi, duniani ibada za mashaitani zinafanyika mpaka msikitini. Mimi nina ushahidi, kuna shekhe amefikia hirizi msikitini, namjua hirizi msikitini. Huu msikiti wangu ngoja ni ukinge kaeka mrizi msikitini. Shirku billah, Watu wasimpindue, si watu wasimpindue, si shida gani?
Wala usipindue.
Si eneo lenyewe kadhulumu pengine, umenifahamu?
Shalama kitabu cha kopi tu baadaye kama kipindi.
Insha Allah. Angalia ya akhi, shirku ila aina nyingi.
Kweli.
Mimi na ushahidi, kuna baadhi ya madrasa zimetundikwa hirizi ya akhi.
Nyingi sana.
Madrasa imetundikwa nini?
Hirizi.
Hirizi madrasa ya akhi.
Nyingi sana.
Msikitini hirizi ya akhi. Qur'ani mnaandika kwa damu, mnakogesha wakina mama, bado hirizi msikitini ya akhi.
Watu wanaokusema sema.
Imeleweke. Kwa hiyo wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, atakiamini utakiwi kufanya shirki, inabidi muamini Allah pekee Na wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na kumwamini Muhammad ni mtume wake amemtuma.
Pekee.
Wa anna Isa abdullah, na uamini Isa ni mtumwa wa Allah wa rasuluhu, na ni mtume wake. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na kuamini Isa ni neno katika mtihani adhim, mtihani uliokuwa mkubwa ya akhi, mtihani wa Isa ibn Maryam. Allah alipomzaa Isa ibn Maryam, tutakuja kusoma kisa cha Nabii wa Isa, wallahi adhim. Allah subhana alipomfanya Isa kuwa mtoto ambaye hana baba, ni kalimatun, ni neno la Allah, alqaha ila Maryam, ameliweka katika tumbo la Maryam. Maryam azae kalima, azae neno la Allah. Isa ya akhi ni kalima.
Sawa sawa.
Unajua maana ya kalima? Innama idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Utoto wa Isa ni neno la Allah, akamwambia Isa yakuwa Isa ibn Maryam, akawa Isa ibn Maryam, ndio kalima. Isa sio watoto kama watoto wengine. Allah amesema mathalu inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, mfano wa Isa ni kama vile mfano nani wa Adam. Yani Isa sio kama watoto wengine, Isa ni kama vile baba yenu Adam. Khalaqahu Allahu min turab, Allah alivyomtengeneza Adam kwa udongo bila baba wala mama, ndio mfano wa Isa kwa Adam. Ai Isa laisa kamithlukum, Isa sio kama watoto kama nyinyi wengine, baba na mama wanalala usiku kitandani, mama anapata mimba. Imeleweka tofauti. Ni kalimatullah, arada Allahu an yaqula lahu, Allah ametaka haya kuwa Isa, Isa ibn Maryam, haya kun, akawa Isa ibn Maryam. Imeleweka. Wa ruhun minhu, na ni hewa, roho ya Jibril amefanya nini? Amempulizia, si ndio? Wal jannatu haqq, kuamini nini? Pepo ni kweli. Wan naru haqq, kuamini nini? Moto ni kweli. Adkhalahu Allahu aljanna, mtu atakayeamini haya Allah anamuingiza peponi ala ma kana min al-amal, pamoja na yale alikuwa yote anayafanya. Bimaana kama na madhambi yake Allah anasamehe, na kama ana malipo, ana mazuri yake Allah afanya nini? Anamlipa kwa mazuri yake. Ndio Allah atamuingiza peponi. Sikiliza maneno, atamuingiza peponi na ala ma kana min al-amal, pamoja na matendo aliyoyafanya.
Hata kama mabaya.
Mabaya anasamehe, mazuri anamlipa. Tumesema Allah haendi kushindana na ulimwengu, anakwenda kusamehe ulimwengu, anakwenda kusamehe binadamu. Ya akhi, ana uwezo watu wote kutuingiza wapi? Peponi. Na ana uwezo watu wote kuwaingiza wapi? Motoni. Lakini akasema walaula fadlullahi wa rahmatuhu alaikum lakuntum min alkhasirin. Huruma ya Allah, watu hawaendi kuingia peponi. Kwa nini? Kwa matendo yao. Lan yanju ahadun minkum bi'amal, hakuna anayeingia peponi, hakuna anayekwenda kufaulu kwa matendo yake. Hata anta ya Rasulullah, mpaka wewe Mtume Muhammad. Naam, hata ana, mpaka mimi Muhammad bin Abdullah, mpaka mimi mwenyewe mtume nabiyukum, siingii peponi biamal illa an yataghammadani rahmatullah, huruma ya Allah Allah anaponiingiza kwenye huruma yake, kwa sababu ya kiukweli tunayoyafanya hayafanani na nini?
Amali zetu kubwa sana.
na amal Thamani ya pepo aliyoiweka Allah, mchanga wake dhahab, jannatan min dhahab wa jannatan min fidda. Kuna pepo ina madini ya dhahabu na kuna pepo ina madini ya nini? Ya fidda. Aya, tuambie tunavyovifanya vinafanana? Tunaswali, Sheikh, kuna mtu anaswali na anamshughulikia mkewe kwenye swala. Kuna mtu anaswali zakari imesimama ndani ya swala, umeeleweka? Kuna mtu anaswali akhi, anauza, anafanya biashara, Mawazo kibao.
Mawazo kibao.
Kuna mtu anaswali anafanya vitu vya haramu ndani ya swala. Umenifahamu? Je, inafanana na tuliowekewa peponi?
Haifanani.
Chukua funga zetu, funga tunazofunga inafanana na tuliowekewa na Allah? Rahma ya huruma tu ya Allah ameamua kutuonyea huruma. Hivi vitu ametuwekea discipline, kutupima, kutuangalia, mtakuwa watiifu au mtakuwa watiifu. Tumekuwa watiifu kwa Allah kwa panja, kwa kasoro tulizokuwa nazo, anaenda kusamehe.
Sawa sawa.
Sadaqa Rasulullah, ndio Muhammad amesema kweli, lan yanju ahadun minkum bi'amal, hakuna anayeingia peponi kwa nini? Kwa matendo yake. Matendo tunayofanya hayafanani akhi, matendo tunayofanya ile value haifanani thamani ya peponi. Allah amesema ametuwekea peponi lahum azwajun mutahhara, wanawake waliokuwa wasafi, wanawake ambao kwamba hawanuki jasho, wanawake ambao kwamba nini, hawana period. Juzi nimezungumza katika siku ngumu kwa wanaume, akirudi nyumbani mkewe ipo period, ndio hapo anakuwa na gubu, anakuwa na laumu, ana mwanamke nuksi kisha, yani sio, nifahamu? Umeeleweka? Sasa je, tunaoyafanya afu tumewekewa wanawake wale ambao hawakai period, yani wewe muda wote anytime unayemtaka.
Shughulika tu.
Umenifahamu? Akawasifiwa Allah ni huru makhsuratun fil khiyam, wanawake ambao muda wote anamwangalia mumewe muda wote, muda wote ni huru makhsurat ya akhi, macho yao ni qasiratun, hawaangalii sehemu nyingine isipokuwa nani? Kwa wanaume wao. Macho yao yako ni tarfa ain hurun, amesema ni hurun ain, macho yao meupe ya duara, meupe safi, yani umefahamu, mazuri makubwa ya duara, macho ya duara. Mke gani ana macho ya duara? Imeeleweka? Si imeeleweka? Haya, hizo amali zina malipo kama yanafanana na tunayofanya.
Tofauti.
Unaelewa nini? Amal Allah ametuwekea kama alivyosema, liyabluwakum, sehemu ya majaribio, lina'lama almujahidina minkum wassabirin, tupate kuwajua wavumilivu, menifahamu, mujahidin, wale watu wenye kujijuhudisha na watu wavumilivu na munafiqun, tupate kuwajua. Ametuwekea discipline ya akhi, daf'u walau la daf'u Allahi nnas, kama sio Allah kuulinda umma huu ya akhi, Allah amesema lahuddimat sawami'un wa bi'un wa salawat, misikiti ingevunjwa, mnafahamu, sehemu za kuabudu zote zingevunjwa. Ametuwekea discipline, akatuambia inna salata tanha anil fahsha, swala inawakataza na nini? Maovu machafu, wal munkar, na tabia mbaya. Ametuwekea ni discipline kati yetu.
Lakini makafiri wote motoni.
Umenifahamu? Kafiri hakuna discussion, hakuna vikao. Yaani Allah amesema hawezi kukaa vikao na kufar na munafiqun.
Tena la yanzuru ilaihim, hawezi hata kuangalia. Imeeleweke? Hadithi imeeleweka?
Alhamdulillah. Sio afwan.
Baadhi ya rijalu sanad katika riwaya nyingine wakasema min abwabil janna thamania, ataingia peponi katika ile milango nane ya pepo, ayuha sha, mlango wote atakaotaka.
Utakao.
Ehe.
Yo yanju ibomo ibomo.
Tudawiyon la yanju ahadu minkum bi'amal. Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Hadith Muadh bin Jabal qala bainana ana radifu nabii, siku moja nipo nyuma ya Mtume Muhammad, radifu nipo nyuma. Bainana ana radifu nabii, siku moja nipo nyuma ya Mtume Muhammad katika kipando, Mtume Muhammad kapanda mbele, yupo nyuma. Mapenzi ya akhi, ukaribu mene.
Sawa sawa.
Laisa baini wa bainahu illa akhratu rahili, kati yetu hakuna chochote kilichotuzuia isipokuwa ni kuwa mimi kuwa mwisho wa yule akhiratu rahili, ni pale sehemu ya mwisho yule mnyama.
Sasa samahani kidogo. Samahani.
Umeeleweke?
Samahani kidogo.
Umeeleweke? Hadith Muadh bin Jabal anasema Muadh bin Jabal, bainana ana radifu nabii, siku moja nipo nyuma ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, laisa baini wa bainahu illa akhratu rahili, nyuma yangu kati yangu mimi na Nabiyullah mtume wa Allah kulikuwa hakuna chochote kinachozuia, yani kilichokuwa kati isipokuwa yeye kuwa mwisho, kuwa katika akhiratur rahil, mwisho wa yule mnyama. Imeeleweka?
Sawa.
Alikuwa punda takriban, kitu kama punda. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad akasema ya Muadh bin Jabal. Na mara nyingi Mtume Muhammad alikuwa anamuita ya Muadh bin Jabal. Siku moja alimuita ya Muadh bin Jabal, atadri aina tadhhabu ash-shams, hivi unafahamu jua linakwenda wapi?
Sawa sawa.
Akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua.
Sawa sawa.
Akasema fa innaha tadhhabu tahta ash-shams, jua kabla halijachomoza na kuzama huwa linakwenda tahta ash-shams. Ya akhi, jua lipo mbali,
Tahta shamsi.
Chini ya
Jua.
Afwan, sio tahta ash-shams, tahta al-arsh. Mtume Muhammad kwamba fa innaha tadhhabu tahta al-arsh, jua kabla halijazama na kuchomoza magharibi na mashariki linakwenda tahta al-arsh, chini ya arshi ya Allah. Jua lipo mbali, na hata sayansi ya leo inatuambia jua lipo mbali. Hakuna chombo, hakuna binadamu anayeweza kufika kwenye jua. Kwanza kila unapolisogelea jua unazidi kuungua, yaani kila kitu kinavyokuwa karibu na jua kinazidi kufanya kuungua.
Kunyooka. Sawa sawa.
Ndio maana kwa naamini jua ni malaika anayeunguza, ni kiumbe kile, ni malaika ambaye anachoma, umenifahamu?
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo jua lipo mbali kuliko tunavyodhania.
Sawa.
Uwepo wa mbali na sayansi kututhibitishia jua kuwa mbali inathibitisha maneno ya Mtume Muhammad aliposema jua linakwenda tahta al-arsh, chini ya nini ya arsh. Likifika chini ya arsh, Mtume Muhammad sema lina sujudu.
Sawa.
Kisha Allah atamwambia haya, nenda. Likisha sujudu naambiwa nenda. Likitaka kusujudu tena kwa mabeghala Tosha, nenda.
Tosha.
Linakwenda linachomoza mashariki, linakwenda linazama magharibi, alichomozi mashariki tena siku ya pili yake mpaka liende tahta shams linacho Imeeleweke?
Chini.
Kwa akili ya kawaida utakataa, lakini ndio wahi, ndio mafundisho ya Mtume Muhammad. Unakataa nini? Kwa sababu haingii akilini. Haingii akilini wewe. Sisi ya akhi nu'minu bil ghaib, tunaamini bila kuona, hata kama haingii akilini.
Kujua mwenyewe.
Sisi tunaamini. Imeeleweke?
Sawa sawa.
Muadh akasema qultu labbaik, Mtume Muhammad ya Muadh bin Jabal. Muadh akasema labbaika Rasulullah wa sa'daik, labbaik nimekuitika, wa sa'daik ay al-amru ilaik, niambie na kusikiliza, yani wewe ndio al-amru wa sa'daik, wewe ndio bwana Said, ay al-amru ilaik, na kusikiliza. Umeeleweka? Thumma sara saa, kisha Mtume Muhammad baada ya kutembea tena, mnifahamu, mwendo kama wa dakika kadhaa. Thumma qala, akasema tena ya Muadh bin Jabal. Qultu, Muadh anasema nikamuitika, labbaika Rasulallahi wa sa'daik.
Thumma sara sa'ata.
Akatembea mwendo wa dakika kadhaa.
Umenifahamu? Mwendo wa nini? Wa dakika kadhaa. Akamwita tena Muadh bin Jabal. Muadh akasema nikamuitika Mtume Muhammad, labbaik, imekuitika ya Rasulullah wa sa'daik, ay al-amru ilaik, na kusikiliza. Umenifahamu? Thumma sara saa, akatembea tena mwendo wa dakika kadhaa. Imeeleweka? Thumma qal, akaita Mtume Muhammad, ya Muadh, e Muadh. Qultu, Muadh anasema nikamuitika, labbaika Rasulullah wa sa'daik, nikamuitika nikamwambia wa sa'daik, ay al-amru ilaik, ubwana ni wako. Imeeleweka? Qal, akasema Mtume Muhammad kumwambia Muadh bin Jabal, hal tadri ma haqqu Allahi ala al-ibad? Isma al-azim, jambo zito ambalo Mtume Muhammad kalizungumza. Isma, hal tadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, je, unamu haki ya Allah kwa watumwa wake? Yani Allah ana haki gani kufanyiwa na watumwa wake? Mimi na wewe tunafahamu haki ya Allah. Qultu, akajibu Muadh bin Jabal, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wanafahamu. Watu wenye adab walikuwa wanazungumza hivi. Allah alisema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, kwenye mambo ambayo hamjui msinyanyue sauti zenu, na hata mtume anapoongea utakiwa wewe kufanya nini? Kuongea. Msinyanyue sauti yenu juu ya sauti nani? Ya Mtume Muhammad. Mambo ambayo ya kielimu kama semeni Allahu wa rasuluhu a'lam. Mashekhe wa leo hawawezi kusema Allahu wa rasuluhu a'lam. Yutilu alsinatahu, midomo yao inakuwa mirefu. Mtume Muhammad anasema fa inna kathratu sual ahlaka man kana qablakum, kutaka kujua jua vitu vingi kumewaangamiza wenzenu, kuuliza uliza kila kitu. Imeeleweka? Qal, akasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, haqullah, haki ya Allah. Allah naye ana haki yake, inabidi atekelezewe haki yake. Imeeleweka? Haqullahi ala ibadihi, haki ya Allah kwa watumwa wake, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, ni watumwa wa Allah wamtumikie Allah na wasiweke ushirikina, wasiweke share, wasiweke ushirika wowote kwa viumbe. Hata kuvaa hiriza au kwenda kuchukua mti, si kumfunga mtoto, si ubuyu, kumfunga mtoto tangawizi, si vitunguu saumu. Imeeleweka? Hiyo ndio haki yake Allah. Hii ni haki yake ya akhi. Alikuwa malaika alimwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak. Allah, sisi tunafanya ibada, tunafanya takdis. Ya akhi, hakuna anaofanya ibada kama Allah anavyotaka kama malaika. Kama angekuwa anataka ibada kwetu sisi angewafanya malaika waje kuabudu hapa. Umenifahamu? Lakini Allah haki yake mpaka ametuchagua mimi na wewe, sisi binadamu ambao tunakwenda chooni, tukiswali dakika kadhaa tumechoka. Ametutaka tuabudu, ni sehemu ya haki yake, tuje tumtangaze, tumtukuze. Kama angetaka ibada ambayo yakosewa angewafanya malaika ya akhi, lakini kawakataa malaika, ametuchagua sisi binadamu ambao tumezaliwa na mama zetu, ni sehemu ya haki yake.
Lazima.
Umenifahamu? Sio lazima, amesema la ikraha fi din, hamlazimishi mtu. Sehemu ya haki yake, tumpe haki yake. Malaika alikuwa na uwezo akasema la, nafahamu nataka hawa. Na malaika alimwambia hawa watakwenda kufanya uharibifu, atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku dima, watu wanakwenda kufanya uharibifu na kumwaga damu. Sheikh, tunauana tu uana. Kuna mtu mmoja Kongo leo upande wa pili kaua Wakongomani milioni 20. Netanyahu Israel anaua watoto wao. Marekani kaua watu wangapi? Soviet imeua watu wangapi? China wameuana watu wangapi? Tanzania wamekufa watu wangapi? Watu wengi. Malaika walikijua walichokuwa wanamwambia Allah, atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku dima, unamtengeneza mtu anayekwenda kufanya Uharibifu, kwenda kumwaga damu. Na Allah akasapoti kauli ya malaika akasema vipi? Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Uharibifu ushaonekana na malaika washaona uharibifu wa baharini na nchi kavu, binadamu wanaofanya uharibifu kwa mikono yake. Allah akasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, anakwenda kuwaonjesha madhambi mnayofanya kwa mikono yenu. Kwa hiyo kama Allah angetaka ibada ya kuto kuchoka angeweka nani? Malaika. Lakini katuchagua sisi ambao tunachoka tumwabudu yeye, ni sehemu ya haki yake. La tushriku bihi shay.
Sawa sawa.
Thumma sara sa'atan thumma qala, akatembea mwendo wa dakika akasema tena, ya Muadh bin Jabal. Qultu, nikamjibu labbaika rasulallahi wa sa'daik. Imeeleweka? Faqal to Muhammad akamwambia tena Muadh, hal tadri ma haqqu al-ibada ala Allah, je, unafahamu haki ya watumwa? Sasa tushamwabudu Allah, hatujafanya ushirikina. Sasa na sisi tunamdai Allah haki yetu.
Kitu kwake. Sawa sawa.
Allah tupe haki yetu.
Sawa.
Isma alkalima, atadri ma haqqu alibada ala Allah, unafahamu haki ya watumwa Allah kwa Allah? Yani watumwa pia wanamdai Allah subhana, Allah atekeleze haki za watu. Imeeleweka? Idha faalu ay idha abadu, watu watakapomwabudu, walam yushriku bihi shay, na watu watapokuwa hawajawahi kusujudu ya akhi, kusujudia chochote. Tumshukuru Allah, tumezaliwa hatujawahi kusujudia sanamu.
Sanamu. Sawa sawa.
Tumshukuru Allah, hatujawahi kusujudia miti. Tumshukuru Allah, tunamwabudu kwa udhaifu tuliokuwa nao, madhambi tuliokuwa nao, lakini tunafanya nini? Tunamwabudu Allah subhanahu. Imeeleweka?
Sawa sawa.
Allah tunamdai. Hii wa rabbil Kaaba, namwapia Allah, na hapa nipo msikitini, namwapia mbele ndani ya nyumba yake, nakula kiapo, Allah tunamdai.
Tunamdai.
Atahriq ayahriqu bin-nar wujuhan kana lahu sajida, anakwenda kuabudu nyuso, anakwenda kuabudu watu waliokuwa wanamsujudia Allah, hajawahi kusujudu kiumbe. Kuna mashekhe wanaita ya kamkus, wanaoita mashetani. Kuna watu wanaita Allahumma anta Allah, wewe ni Allah. Kwani watu walikuwa wanashindwa kumuita ya shaitan mal'un, hawashindi, lakini arafu rabbahum, wamemfahamu Allah, wakasema Allahumma anta malikul muluk, wewe ndio mfalme wa wafalme. Imeeleweka? Tunamdai Allah subhanahu. Isma alkalima, sikiza Mtume Muhammad alivyosema. Muadh akamjibu akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio anajua. Qal, akasema Mtume Muhammad, haqqul ibad, haki ya watu ya watumwa wa Allah ambao wanamdai Allah, alla yu'adhibuhu, Allah hatakii kumwadhibu yoyote. Tumezungumza harama Allahu an-nar ala almu'minin, Allah ameukataza moto, ameuharamisha moto kuwaingiza motoni wa nani? Waumini. Ilmu kama hiyo unaipata wapi? Unataka kuniambia niache kusoma sunna nikasoma kitabu cha Sheikh Al-Albani, cha Sheikh Al-Fawzan, cha Sheikh Al-Uthaymeen, kitabu cha Abdul Qadir Jailan, kitabu cha Uwais Al-Qadiri? Hawawezi wote maulama wa dunia hii wakiungana hawawezi kufikia mablagha ya Mtume Muhammad. Jami'u al-kalima sadiq al-masduq, kama Muhammad ni jawami'u al-kalima, ni sadiq al-masduq. Vitabu vya mashekhe zenu tieni moto vyote, Vyote tieni moto.
Hakuna mpango. Sawa sawa.
Mtu na maktaba nyumba nzima, tia maktaba nyumba nzima. Mtume ni mmoja, maktaba dunia maktaba nyumba nzima ya nini? Mtume mmoja, Allah mmoja, hivyo vitabu vya nini? Yattabi'una zaygh ash-shahawat, ahlu zaygh yattabi'una ma tashabaha.
Ila al-ummu ile hadithi.
Al-Umm kitabu cha fikra Imam Shafi, mawazo yake al-mufakkarat ya Mi al-Umm natia moto.
Sifia.
Al-Umm ni mufakkiratu Shafi'iyya, ni arau Shafi'iyya, Sio wahi.
Sio kisifia.
Al-Umm tia moto, sio wahi min Allah na sio sunanun mutahhara.
Na nasema kusoma kile bado.
Uongo ya mimi sijawahi kusoma al-Umm, sijawahi kusoma al-Umm na ahlul aya. Ngoja ngoja, bila kusoma kile nini wasoma nini?
Wanasema bila kile wanapatikana bado.
Bila kusoma al-Umm, kitabu cha kwanza cha Imam Shafi, cha kwanza afu cha pili ar-Risala, ndio?
Sawa sawa.
Bila kusoma kitabu kile wewe bado, si ndio? Tuambieni Hibrul Umma Abdullah ibn Abbas alisoma kitabu gani?
Hibrul Umma.
Sheikh al-Islam Abu Bakar alisoma kitabu gani? Al-Faruq Umar alisoma kitabu gani? Dhunnurain Uthman bin Affan alisoma kitabu gani? Ali bin Abi Talib alisoma kitabu gani? Hasan sibt Rasulillah, Hasan na Hussein walisoma kitabu gani? Abdullah bin Mas'ud qari'u Rasulullah alisoma kitabu gani?
Qur'an na Sunna.
Walikuwa wajui Imam Shafi hajazaliwa ya akhi.
Ndicho.
Hakuzaliwa. Imam Shafi kazaliwa miaka mingi kisha kufa Mtume Muhammad. Leo kitabu cha Imam Shafi unawatishia Waislamu bila kusoma kitabu cha Imam Shafi bado Hawajamuelewa Allah, bado wadogo, bado wildan maulud hawajamuelewa.
Bado mtoto.
Ili umuelewe Allah soma kitabu cha Imam Shafi. Ndio huo utapeli ambao tunaozungumzia hapa. Na uhakika kitabu cha Al-Umm pengine hajakiandika Imam Shafi.
Mzushie.
Na uhakika Al-Umm Ar-Risala hajaandika Imam Shafi, nina uhakika. Ikiwa aliyemuua Al-Faruq, aliyemuua Umar alikuwa kahifadhi Qur'anul Karim, vipi tuwaamini wakina Shafi'i na waliowafundisha? Hatuwezi kuaminiana. Tupo katika ZAMA ZA FITNA ya akhi, imeeleweka? Mtume Muhammad amesema babul fitna yuftah, mlango wa fitna utafunguliwa. Umar kauliwa, Uthman kauliwa, Ali kauliwa, Husaini kauliwa. Vipi tuje kuwaamini watu afu mnatuambia Ash-Shafi'i? Kuna watu wamehifadhi Qur'an al-Karim na hatujajua wameenda kutuulia wakina Umar. Imeeleweka? Hadithi Muadh qal kuntu ratfa an-nabi, nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad ala himar, tulikuwa tumepanda punda, yuqalu lahu Hufair, punda alikuwa akimtoa Muhammad, Mtume Muhammad aitwa nini? Hufair. Faqala ya Muadh, Mtume Muhammad akamwambia Muadh, hal tadri haqqu Allah ala ibadihi, je, unafahamu haki ya Allah kwa watumwa wake, yani kitu gani Allah anawadai watumwa wake? Wama haqqul ibada ala Allah, na unafahamu haki ya watumwa kwa Allah, yani watu wanamdai nini Allah? Qultu, akasema Muadh, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah ndo anafahamu na mtume wake. Qal, akasema Mtume Muhammad, fa inna haqqa Allahi ala ibadi, haki ya Allah kwa watumwa wake, anachowadai Allah watumwa wake, ayabudu wala yushriku bihi shay, waende kumwabudu wasiende kufanya ushirikina. Wa haqqul ibada ala Allah, na haki ya watumwa kwa Allah, wanachomdai Allah watu wanachomdai Allah, alla yu'adhib man la yushrika bihi shay'a, Allah hatakiwi kumwadhibu mtu yoyote ambaye hajawahi kufanya nini? Yoyote ambaye hajawahi kufanya ushirikina, Allah hatakiwi kwenda kumwadhibu, aende kumsamehe kwa madhambi aliyokuwa nayo, na pia Allah muingize nini? Peponi. Sio maneno yangu, ni maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad. Faqultu ya Rasul Allah afala ubashiru bihi nnas, je, Mtume wa Allah nisiende kuwapa bishara, nisiende kuwaambia watu haya maneno? Qala la, Mtume Muhammad akamwambia usiende kuwaambia watu, la tubashirhum fayattakilu, usiende kuwaambia watu, watu wakabweteka wakawataka kufanya amal, kwa sababu wanaamini wakimwamini Allah, Allah anakwenda kuwasamehe. Imeeleweka?
Watabweteka.
Watabweteka. Na ni kweli Allah hawezi kwenda kuadhibu watu walikuwa wakimsujudia. Na hata hadithi ya Mtume Muhammad anasema wale watu watakaoingia peponi kutokana na akbarul kabair, madhambi makubwa waliyofanya, makosa makubwa, nyuso zao hazitaungua, na hata motoni watakuwa wanaunguzwa na moto au wanaunguzwa na miali ya moto.
Miali ya moto.
Watakuwa wanaunguzwa na miali na harufu ya motoni, sio moto wenyewe. Imeeleweka? Hadith Anas ibn Malik anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Muadh radifahu ala ar-rahl, hakika Mtume Muhammad siku moja alikuwa na Muadh akiwa nyuma ya punda, amepanda punda, Muadh ipo nyuma. Huyu ni Anas ibn Malik. Kuna Malik bin Anas katika wale mashekhe wanne aimatul arba nyinyi mnawaita, na kuna Anas ibn Malik. Kuna Malik alikuwa imamu al-Madina, na kuna Anas ibn Malik sahabia Rasulullah. Qal, akasema ya Muadh bin Jabal, ewe Muadh bin Jabal. Mtume Muhammad amuita Muadh. Muadh akasema labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik, nimekuitika. Qal, mara tatu. Qal ya Muadh, qala labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik thalathan, sala mara tatu, alimuita mara tatu. Qal, Akasema Mtume Muhammad, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, yashhadu, akatoa ushuhuda, alla ilaha, kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa illa Allah, isipokuwa nani? Allah. Mtu akitoa ushuhuda huo, mmenifahamu, wa anna Muhammadan rasulullah, na atoe ushuhuda hakika ya Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah, sidqan, ametoa ushuhuda wa ukweli, yani amekiri kwa ukweli ukweli ndani ya moyo wake, sidqan min qalbihi, yani moyo wake umesema kweli, moyo wake umekiri kweli kweli. Anasema Mtume Muhammad, illa harrama Allahu ala an-nar, Allah amemharamishia huyo mtu kufanya nini? Kumwingiza wapi? Motoni. Imeleweke. Allah amesema anakwenda kusamehe madhambi baada ya tauba, si ndio? Qal, akasema Muadh, ya Rasul Allah, ewe mtume Allah, afala ukhbiru bihi nnas, je nikawaambie watu, fayastabshiru, ili wapate kuelewa hii bishara. Qal, akamwambia Mtume Muhammad, idhan, ukiwaambia yattakilu, watu watabweteka, kumbe hatuwezi kuingizwa motoni kwa kuamini. Basi ngoja tukae majumbani kwetu tunakula makande na nini na njugu mawe, mmenifahamu? Wakakubali ile bishara, ndio? Ndio Muhammad akamwambia la, usiwaambie kwa sababu watu watafanya nini? Watabweteka. Wa akhbara biha Muadh, Anas bin Malik anasema lakini Muadh ile habari akaja kuitoa inda mautihi taathuman, kipindi Muadh anakufa akawaambia, jamani, mimi nakufa, lakini Mtume Muhammad aliniambia maneno haya. Mmenifahamu? Kwa hiyo Mtume Muhammad na hii Mtume Muhammad alimwambia balighu anni, alizungumza umuman, balighu anni walau aya, wafikishieni watu hata kama neno moja, wafikishieni watu kuhusu mimi Muhammad bin Abdullah, mtume wa Allah. Kwa hiyo Muadh kipindi anakufa, mmenifahamu, akawaambia kukwepa ile dhambi ya kuficha mafundisho ya Mtume Muhammad, akawaambia Allah ameuharamisha moto kwa nani? Kwa waumini. Na mimi na wewe inabidi tuwaambie watu waende kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini, na wasiende sio kuamini afu nafanya ushirikina. Allah amesema faman yakfuru bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, atakayemkataa shetani akamwamini Allah. Ili umwamini Allah bila ufanye nini? Umkatae shetani, ukatae ushirikina. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, huyo mtu atakuwa amefungamana na neno la ilaha illa Allah. Huwezi kumwamini Allah muda huo huo kwa kwenda kwa waganga, unachinja mang'ombe manini, makafara ya mazito, umenifahamu, unafanya ushirikina, kwa sababu mimi namwamini Allah. Allah amesema amkubali mshirikina, na imanu ma'a shirku ni batil. Iman, Allah amesema la yahbatanna amaluk, unaharibu matendo yako yote uliyofanya kwa ushirikina billah.
Taathuma, maana taathuma.
Taathuma, kupata dhambi, amejiepusha na kupata dhambi. Kipindi anakufa Mtume Muhammad amesema balighu anni walau aya, wafikishieni watu hata kama aya, hata kama neno moja, wafikishieni watu. Sasa kipindi anakufa Muadh bin Jabal akasema siwezi kuficha kile Mtume Muhammad ametuambia balighu, wafikishieni watu. Akasema nikufe nikifa na hii ilmu kwamba Allah hatakwenda kuadhibu watu motoni. Akaisa atapata dhambi, akawaambia Mtume Muhammad amesema hivi, Allah amesema harrama Allahu an-nara ala almu'minin, waumini ni haramu kufanya nini? Kuingia motoni. Ndio kituo hapo. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.